Dunia leo Brazil ni moja kati ya timu ambazo au mataifa ambayo mashabiki wengi sana wanavutiwa na Brazil. Watu wengi sana ukiwauliza timu zao utashangaa Brazil na timu nyingine, but nafasi ya 6 kwenye msimamo wa FIFA wanakutana na timu ambayo inashika nafasi ya 18 katika msimamo wa FIFA, sio wengine ni Japan. Mida saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na ni mechi itakayopigwa Houston pale Texas nchini Marekani, na ni hatua ya 32. Unajua, hii ni mechi ambayo kiukweli inaenda kutupa burudani ambayo nafikiri tutasimulia hiyo vizuri hapo kesho.
Mechi kweli.
Mechi kweli, mechi kweli. Utofauti wa nafasi 9 kwa maana kwamba kwenye FIFA ranking, but nimegundua kwamba FIFA ranking haichezi kwenye hii tournament.
Yeah.
Na
Sio tu hii tournament. Mashindano yoyote.
Mashindano mengi.
mashindano yote
Na mfano Rais Rich utawakumbuka Belgium. Wamekaa nafasi ya kwanza muda mrefu na hawakuwahi kushinda kitu.
hawakuwahi kuchukua ubingwa wote.
Yes.
Mpaka KDB akalalamika tunakuwa wa kwanza kwa sababu kila siku tunacheza na Wales. Yaani kila kwenye zile mechi za FIFA ranking wanacheza na Wales.
Sasa kuna watu ukiwauliza wanashindwa kuwa na correct score mchezo huu, kwa maana kwamba nani atashinda, kwa sababu Japan wameonyesha ubora mkubwa sana kwenye group stage.
Yeah.
Brazil licha ya kwamba mchezo wa kwanza walipata sare dhidi ya timu bora kama Morocco, lakini baadaye wali turn up vizuri.
Wakatana.
Hebu tujaribu kuangalia mchezo huu katika namna bora ya zaidi ya kiufundi. Wapi na wapi kuna ubora katika timu zote mbili na wapi na wapi kuna udhaifu katika timu zote mbili?
Yeah, swali zuri. Unajua nianze na Brazil ndo mwenyeji wa mchezo eh?
Kikanuni.
Anahesabika tu kama mwenyeji, lakini wote ni wageni tu.
Kikanuni. Yeah. Yeah, Brazil nafikiri kiza baada ya mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, Brazil walifanya mabadiliko ya kiuchezaji kwenye timu yao. Na mabadiliko hayo sio rahisi sana kuyaona, lakini nafikiri alikuja kuchagizwa na Matheus Cunha baada ya kufanyiwa mabadiliko, Igor Thiago kwenda bench, Cunha kuja ndani ya kikosi. Ambacho Carlo Ancelotti amekifanya, nitakukumbusha, amekifanya pia kwenye klabu alizopita. Amekifanya miaka kipindi cha nyuma akiwa na AC Milan. Kama unakumbuka safu ya kiungo ya AC Milan ilikuwa na kina Clarence Seedorf, ilikuwa ina Gattuso, ilikuwa na Pirlo, lakini ilikuwa na Kaka kama sikosei.
Gennaro Gattuso. Yeah. Sahi.
Na wote walikuwa wanaanza kwenye ile timu. Ukiangalia Madrid, alivyokuwa Madrid kwenye midfield, alikuwa na Jude, alikuwa na Valverde, alikuwa na Tchouameni, lakini pia alikuwa na
Toni Kroos.
Au unazungumza hapa
mwishoni kabisa
Hapo mwishoni baada ya Toni kuondoka.
Edu pia alikuwa anaanza, lakini alikuwa anaanza kama left back, kama Vinga.
nani?
Alikuwa anaanza na anaanza kama left back.
Anazungumzia viungo kwa sababu washambuliaji walikuwa wanatumia kuna msimu amechukua ubingwa wa nanili, mshambuliaji wake anamtumia Rodrigo na Vinicius kama
Na Vini.
Yes.
washambuliaji.
Nyuma yake yuko Jude Bellingham.
Yuko Jude, yuko Tchouameni, yuko Valverde.
Sasa alikuwa anatumia Diamond ya viungo.
Umenielewa? Sasa hichi kitu amekuja kikopi na kupaste kwenye timu ya taifa ya Brazil.
Viungo wanne.
Kuna interview moja nilisikia Vinicius, Carlo Ancelotti anamuitaga Mister. Akasema mimi Mister akinidemand nicheze sehemu yoyote mimi nitacheza. Lakini sasa hivi ameniambia nafasi yangu ni operate zaidi katikati ya beki mmoja na beki mwingine ili nipe urahisi katika kufunga. Na kweli ukitazama baada ya mechi ya kwanza kuelekea kwenye mechi ya pili na ya tatu, position ya Vinicius sio wide tena. Muda mwingi Vinicius anakuwa ndani. Kinachotokea ni nini? Baada ya ujio wa Matheus Cunha, nafikiri shape ama umbo la kwenye eneo la kiungo lilibadilika. Tunatumia tu misamiati ni kwamba diamond midfield unatengeneza umbo la almasi. Kwenye football maumbo yanatusaidia kutengeneza uhusiano na balance kiutendaji. Maumbo. Ndio maana utasikia tengeneza pembe tatu mkiwa kwenye academy. Unapotengeneza pembe tatu, mnatengeneza pembe za pasi na umbo ambalo lina balance. Balance naizungumzia mimi ni kwamba kwenye lile umbo wasiwepo wachezaji wanaofanana kiutendaji, tabia zao zisifanane. Mfano ukiangalia lile umbo ambalo anatengeneza Brazil, Ryan pamoja na Vinicius wanakuwa front. Matheus Cunha ana drop kwenye eneo la kiungo, anakuwa kwenye kitovu juu kabisa. Kushoto na kulia anakuwa Lucas Paqueta pamoja na Bruno Guimaraes. Alafu chini anakuwa Casemiro. Kwa tayari ni watu wanne kwenye eneo la kiungo. Casemiro ataorganize mashambulizi kutokea chini. Na hii sasa ndo nakukumbusha, hii ndo sehemu ya udhaifu wa Brazil. Kwa sababu Casemiro sio primary holder, yani sio mtu, yani sio specialist kwenye build up. Na ndio maana kwenye timu zote Casemiro alizopita, kapita Madrid. Madrid mtu ambaye ni specialist kwenye build up alikuwa ni Toni akipata msaada kutoka kwa Luka Modric. Lakini alivyoenda United, Kobbie Mainoo ndo amekuwa specialist kwenye ile eneo chini kabisa. Kwa sehemu ya udhaifu ambao wanaweza kaeka mtego Japan ni hapa kwa Casemiro. Kwa Bruno G pamoja na mwenzie Lucas Paqueta, hao ni progressors. Hili ni eneo ambalo lina nguvu zaidi kwa Brazil, kwa sababu Bruno hata akiwa na Newcastle bado juu ya Tonali. Bruno alisogea juu. Watu wengi tunakumbuka tulivyoangalia mechi za Newcastle. Bruno alikuwa anasogea juu. Lucas Paqueta ndo primary position yake. Lakini pia nje ya sifa za utendaji kuna majukumu, mgawanyiko wa majukumu. Kwamba Lucas Paqueta wewe uta-attack zaidi upande wa kulia, wa kushoto, lakini Bruno upande wa kulia. And then angalia mechi iliyopita, chance aliyo create Bruno Guimaraes ali create akiwa upande wa kulia kama unakumbuka. Lakini lipi jukumu la Matheus Cunha? Ni kuja kulinki sasa kati ya ile eneo la kiungo na wale washambuliaji wawili. Matheus Cunha anapotoka kwenye position yake kama namba 9 kuja chini, lengo ni kutengeneza space ama nafasi ambayo ataitumia Vinicius pamoja na Ryan. That's why inawezekana sasa hivi Ancelotti akawa anamisi sana Rafinha, kwa sababu Rafinha ndo anataka game state ya namna hii, apate space, ashambulie, apige mpira kwenye nafasi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho naweza nikakukumbusha, goli ambalo alifunga Rafinha mechi iliyopita likakataliwa. Uliona ile move namna ilivyofanyika?
Yes.
Vini alikuwa kushoto, Rafinha alikuwa kulia, Matheus Cunha alikuwa nyuma yao. Lakini kwa upande wa Japan, kwa sababu naongelea timu zote zikiwa zina mpira, upande wa Japan, Japan wao wanatumia back five. Wanatumia viungo wanne na mshambuliaji mmoja.
Wanne.
Sasa Japan kwenye ile back five yao, wale watu wa pembeni, mabeki wakati watatu, viungo wa
Watumia mabeki watatu, viungo wanne, viungo washambuliaji wawili na mshambuliaji mmoja.
yes. Sasa wale ma wing back niwazungumzia Nakamura pamoja na Sugawara. Doan nimeona hata mechi iliyopita alisogezwa ndani.
Alisogezwa mbele.
Yes, Sugawara pamoja na Nakamura. Unajua Nakamura natural sio defensive minded player. Sio mchezaji ambaye sifa zake ni za kuzuia. Hata Reims ni mtu ambaye anacheza kama pure winger wa upande wa kushoto. Kwa hiyo alichokifanya Moriyasu ni kutengeneza balance kati ya wachezaji ambao wanafikiria zaidi kuzuia na wachezaji ambao wanafikiria zaidi kushambulia. Kwa sababu moja ya criticism ama ya changamoto ya kutumia back five ni kwamba ukiwa na wings back ambao wako ni defensive minded zaidi, wanazuia zaidi kuliko kushambulia, watakunyima ubora kwenye eneo la kushambulia. Na ndio maana Inter excel na back five Evans kwa sababu ya mtu kama Dumfries pamoja na Federico Di Marco.
Alikuwa Dimarco.
Angalia namba za Di Marco msimu uliopita. Ana assist ngapi kwenye ligi? Ana double digits kwenye msimu uliopita. Angalia Bayer Leverkusen ya Xabi Alonso. Kwa nini ilipata mafanikio? Ukienda maeneo pembezoni mwa uwanja kuko na Frimpong pamoja na Grimaldo, nenda kaangalia namba zao ule msimu ambao Leverkusen wanafanikiwa. Kwa tayari itengeneza balance kwamba nikienda mbele na Frimpong ambaye anaweza kanipa faida na Grimaldo ambaye anaweza akanipa faida. Tayari nyuma na watu watatu. So hata Japan wana watu watatu plus viungo wawili. Na hata ukiangalia wale viungo wawili, Tanaka pamoja na Daichi Kamada, ni aina ya viungo ambao wanaweza excel kwenye phase zote mbili, wakaanzisha mashambulizi na wakaendeleza mashambulizi.
Huyu Daichi Kamada.
Anafanya Kamada akiwa na Crystal Palace, licha kwamba Adam Wharton ndo specialist zaidi kwenye ile eneo, lakini anafanya Tanaka akiwa na Leeds, ana operate zaidi between the lines. Na ndio maana kuna kocha ananiambia kwamba ukiselect viungo wako wawili, hakikisha mmoja anaweza akakupa solution mbele ya kuta za ulinzi, mwingine anaweza akapokea mpira akiwa ndani mwa kuta za ulinzi. Hii itarahisisha timu wakati wa kuendeleza, itaisaidia timu wakati wa kuendeleza mashambulizi. Changamoto kubwa kwa Japan wakiwa na defend kwenye low block chini kabisa kwa watu watano, wanne, mmoja, nafikiri wanapata ugumu sana kwenye transition, kwa sababu ukiangalia wachezaji wao wa pembeni nafikiri wanapata ugumu kushambulia maeneo makubwa zaidi. Lakini changamoto kubwa nyingine wanapofanya transition kutoka kukaba nafasi mpaka kukaba mtu kwa mtu, nafikiri changamoto wanayokutana nayo ni space ambayo wanaiacha kwenye eneo la midfield, kwa sababu maana ya transition ni kwamba timu inakaba nafasi, alafu ile timu yenye mpira wanapopiga pasi kurudi nyuma waanzishe upya mashambulizi yao, timu zuia inabadili muundo wa kuzuia na mtindo kutoka kaba nafasi mpaka kuwafanyia man marking wachezaji wa timu pinzani. Kwa nafikiri hiyo ni changamoto kubwa zaidi kwa upande wa Japan. Na kwa kumalizia Brazil, changamoto yao nyingine ni kwamba hawana silaha ya kutosha kwenye wale mafullback ambao wanaanza kwenye kikosi. Kwa wanategemea zaidi wingers ku create zaidi huku akikosa msaada kutoka kwa fullback wao wa kushoto na fullback wao wa kulia.
Kabisa. Wa kulia.
Kwa kama unawakosa Kuna kitu ama kuna depth unaikosa timu ikiwa inashambulia kwenye eneo la mwisho.
Neymar dos Santos mechi ya mwisho alionekana ameingia na ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Brazil wakisema sasa hatimaye kuna mtu ambaye anaweza pia naye akatusaidia pia kuamua baadhi ya game ambazo zina uzito wa hali ya juu na Neymar ameshawahi kukutana nazo. Vini msimu huu amekuwa na wakati mzuri sana kwenye WC, kwenye World Cup, but Neymar ni Neymar. Michezo mingi sana ameamua, mfungaji bora muda wote kwenye timu ya taifa ya Brazil, na amefunga karibia kila timu ambayo unafahamu ina ubora wa namna yake. Leo Neymar unaona ana dakika ngapi hivi za kuonesha dunia kwamba bado mguuni kuna kitu?
Uwezo wa Neymar uko pale pale. Unajua Richi, mimi najaribu kumwazia Neymar kwamba unajua kuna ile hofu ya kuumia tena. Ndio kitu ambacho kinamtesa. Hata mechi ya juzi aliyocheza hakuwa kwenye hiyo level ya performance, lakini alivyovifanya, kuna watu wamecheza dakika 90, wengine wamecheza zaidi ya dakika 90, hawajafanya alichofanya Neymar kwenye dakika chache tu alizocheza. Unajua amecreate nafasi 4 ambako kuna watu wameutwanga zaidi ya mechi 3, hata nafasi 2 hawajafikisha.
I see.
Kwa hiyo unaona Neymar ni Neymar tu, kuna vitu anafanya, lakini unajaribu kuwaza akiwa yuko timamu kimwili 100% ni mtu wa aina gani? Kama tu amecheza dakika chache kiasi hicho na bado ana hiyo hofu ya majeraha, lakini bado anaweza kudeliver kitu kikubwa, vipi akiwa yuko timamu? Kwa hiyo naamini pia mechi ya leo ni mechi ya kimaamuzi kwa Brazil, kwa sababu wanacheza na timu ambayo ukifanya masiara wamekuondoa kwenye mashindano. Tumeona mechi dhidi ya Uholanzi ilivyokuwa. Ukiangalia mechi zingine ambazo wamekuja kucheza hapa nyuma mpaka wanapata nafasi ya kuvuka, hazikuwa mechi rahisi. Kwa hiyo hata Brazil naamini leo ana mechi, naamini dakika 30 zinamtosha Neymar, anaweza akafanya kitu.
Kuanzia dakika 60 unamaanisha?
Yes, yani hawa wengine waanze waonyeshe ni nini wanacho, lakini naamini Neymar akipata nafasi na kama atairuhusu tu akili yake acheze, na akiamua kucheza kweli, naamini Brazil wanaweza wakanufaika naye kuwepo uwanjani kwa sababu ya ability alionayo ya kucreate, kufunga, kwa sababu unazungumza moja ya wachezaji ambao wana assist nyingi pia duniani, huwezi kumuondoa Neymar.
Neymar, yes.
Yes, ukitaja wachezaji wenye magoli mengi duniani amezidi mpaka washambuliaji ni Neymar Junior. Kwa hiyo ana vitu vingi anaweza kuviofa. Kikubwa ni hofu tu alionayo yeye kupata majeraha na kukaa nje kwa muda mrefu.
Ryan anaweza kaanza tena leo eh?
Yes, anaweza akaanza.
Amekuwa kidogo na mechi nzuri, especially mechi ya juzi dhidi ya Uskochi pia alikuwa na game nzuri, mechi iliyopita ambayo alicheza na Haiti pia vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, tusubiri tuone itakavyokuwa Brazil dhidi ya timu ya Japan saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Lakini Ujerumani dhidi ya Paraguay ni mechi ambayo Ujerumani wanaonekana kama wana njia rahisi kupita hapa eh? Au Paraguay nao ni timu ambayo inaweza ikakushangaza.
Lolote linaweza likatokea.
But
Ukitaja majina kwa majina Ujerumani unaweza ukaiheshimu zaidi. Lakini sasa mpira una maajabu yake. Hata German pia ni taifa ambalo yes, wana timu nzuri, lakini bado wana changamoto kwenye timu yao. Of course hakuna timu iliyokamilika kiza, lakini kuna baadhi ya changamoto unapaswa kuzikabili mapema zaidi kabla hujafika mbali kwenye hiyo michuano husika, kwa sababu muda unaozidi kwenda mbele ndio watu ambavyo wanatafuta namna ya kuexpose matatizo uliyokuwa nayo. So kwa Nagelsmann leo naamini sehemu ambayo anaweza akaifanyia maboresho zaidi ni namna ambavyo wao wanaweza wakadili na timu ambazo zina defend chini zaidi. Unajua leo Paraguay ina uhakika watakuwa na defend chini zaidi, yani kwenye eneo lao kwa asilimia kubwa sana. Na ukitazama wao system yao ambao wanaitumia kushambulia, wanakuwa na watu sita juu, kiungo mmoja na watu watatu chini. Wale watu sita juu wana kazi kubwa ya kufanya. Unajua hakuna kitu kigumu kama kudili na timu ambazo zina defend kwenye low block. Ni neno limekuwa maarufu sana kwa sababu timu nyingi unakuta zina defend katika mtindo wa namna hiyo. Lengo ni kuprotect maeneo muhimu zaidi. Eneo la muhimu kiza uwanjani unapozuia ni lile eneo, ni lango lako. Kwa lazima utengeneze vivuli, utengeneze ugumu mpinzani kuingia kwenye eneo lako. So I believe mtu kama Wirtz, mtu kama Jamal Musiala, Kai Havertz, Leroy Sane watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya kwenye mchezo wa leo.
Mchezaji wako bora wa Ujerumani kwenye tournament hii mpaka sasa hivi ni nani?
Mchezaji wangu bora kwenye hii tournament mpaka sasa Felix Nmecha.
Ni kwa Ujerumani. Nafikiri hata mimi naungana nawe kwa Felix Nmecha.
Mimi fullback wao wa kushoto, Brown.
David Raum.
Brown.
Brown.
Ah, Brown Nathaniel.
Yes.
Yeah, of course ni sawa.
Oh, amekuwa na
Mimi ameniimpress. Unajua kucheza kwenye hii stage Rich inahitaji maturity ya kiwango kikubwa sana.
Yes.
Haijalishi unacheza na nani, kwa sababu ukifanya mistake umeigharimu timu. Kwa hiyo kwangu
Sure.
Yeah, na ukiangalia hata majukumu ambayo anapewa na Nagelsmann, unajua ni aina unaona Nico O'Reilly anachokifanya.
mimi Brown, yes.
Inawezekana watu wengi wakanielewa kiurahisi.
Au kile ambacho alikuwa anakifanya Reece James msimu uliopita, unatoka kwenye fullback, timu ikiwa inazuia wewe ni mlinzi wa pembeni, timu ikiwa inashambulia wewe unaenda kutengeneza partnership na kiungo mmoja ili kiungo mmoja asogee juu. Sasa Brown yeye anakuwa inverted fullback, fullback anayetoka pembeni anakuja ndani afu ana attack, sio unakuwa chini ili kurahisishia kuzuia, una attack.
Yeah.
Kwa hiyo unaelewa, yani tactical awareness yake ni kubwa, alafu umri bado ni mdogo. That's why naona hata thamani yake imekuwa kubwa zaidi sokoni kiasi kwamba Bayern imewapelekea kulipa zaidi ya ni euro milioni 50 kama sikosei.
Amelipa pesa ya maana.
Yeah, kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni top performer.
Kuna mtu mmoja nimeona amezungumzia kilichopita tulichotoka kuzungumza kuhusiana na Brazil na Japan, amesema kwamba hii mechi ya leo Takehiro Tomiyasu anapaswa kuanza ili kukabiliana na Vinicius Junior. Sawa, tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa, lakini sokoni kwenye usajili ni noma, ni noma, ni noma. Liverpool walikuwa wanaamini kama wanaweza kumpata Diomande, lakini Diomande ameichagua PSG. Japokuwa bado pesa haijapelekwa ambayo Leipzig wanaitaka ambayo ni zaidi ya euro milioni 100 za bara la Ulaya, lakini mchezaji amechagua PSG na makubaliano binafsi baina ya PSG na mchezaji yako sawa sawa kabisa, lakini bado pesa haijatoka. Lakini tuangalie namna gani ambavyo Diomande amekataa Liverpool, ambaye ni timu ambayo pengine angeweza kapata nafasi ya kucheza vile vile. Kwa nini?
Unajua inawezekana ameangalia pia urahisi wa kufanikiwa. Unajua kwa Liverpool kwenye hicho alichopitia kwenye msimu uliopita, inaweza ikawa ni sehemu ambayo pia imemtia hofu kwamba inawezekana tena kukawa kuna hizo struggling za muda mrefu kwa sababu ya ugumu pia wa Premier League. Inawezekana akiwa na PSG ana uhakika wa kuwin title ya France, ana uhakika wa kufika mbali kwenye Champions League kwa sababu kwa sasa PSG wana moja kati ya timu nzuri sana barani Ulaya na timu tishio. Kitu ambacho mimi nakiona kwa sababu Liverpool pia walikuwa wanahusishwa na Barcola, inaweza ikawa ndo njia rahisi ya kumpata Barcola.
Yes.
Yaani hatutumii tena nguvu kumshawishi kwa sababu yeye mwenyewe akipima akichungulia anaona kama nilikuwa nasubiri, alafu amekuja mtu ambaye anazungumzwa na amesajiliwa kwa pesa kubwa, kuna nafasi kubwa ya kuanza mbele yangu. Kwa hiyo anaweza akachungulia na akachekecha akaona sio sehemu ya kubaki, kuna Liverpool, why nisiende? Kwa hiyo inaweza ikawa ni upande mwingine wa Liverpool kwenye kupush deal ya Barcola, kwa sababu pia anahusishwa na Arsenal. Itategemea tu na maamuzi sasa ya mchezaji. Yakitokea alotokea kwa Diomande anawakataa tena, ni kama yale ya Caicedo kama utakumbuka Lavia. Yes, kwa hiyo inaweza ikatokea pia hiyo situation, lakini naamini ni deal nzuri kwa PSG kama watafanikiwa kupeleka hiyo pesa RB, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana.
Sasa tuangalie namna gani ambavyo anaweza akacheza kwenye kikosi cha PSG. Kwa sababu Evans kazungumza kwamba pengine kilichotokea kwa Liverpool labda msimu uliopita ni sababu ya Diomande kusema mimi naenda PSG, speaking of mafanikio.
Ndio Mande.
Lakini PSG ina wachezaji ambao wako vizuri katika eneo hilo.
Yeah.
Khvicha Kvaratskhelia amekuwa na msimu mzuri sana especially kwenye UEFA Champions League.
Sure.
Ousmane Dembele hatuwezi tukamcount sana kwa sababu anatumika kama mshambuliaji, lakini Desire Doue anacheza kama winga wa kulia. Huyo Barcola, yes, ni kweli ataondoka.
Yeah.
Naona kama nafasi ipo kumbe.
Ya nafasi ipo kwa sababu hata Goncalo Ramos pia.
Anaondoka, anaenda AC Milan.
Lee Kang-in nimeona anahusishwa na ATM Atletico Madrid.
Yes.
Issue ya Kolo Muani amefikia makubaliano na Juventus kabisa. Kwa hiyo wana offload kwa maana ya kupunguza wachezaji, na PSG wameweka wazi kwamba kama watamsajili Diomande haimaanishi wataachana na Akliouche.
Maghnes Akliouche kutoka Monaco.
Yes, watafocus na wachezaji wote wawili. Nachokiona, I believe kuelekea msimu ujao, Desire Doue position yake pia inaweza ika switch. Either akaja ndani kuoperate kama midfield au akaongezeka kwenye orodha ya namba 9 vivuli chini ya Ousmane Dembele. Kuna uwezekano huo. Nimeona majaribio msimu huu. Diomande akija, Diomande anakuja kwa sababu Diomande ni ukitaka kumtumia unaweza ukamtumia kama anavyotumika Desire Doue. Anaweza akacheza kwenye flanks zote mbili, lakini wachezaji wawili tofauti. Diomande ni more athlete. Diomande yani kweli nguvu, kasi, goal return anafanya sana, lakini Desire Doue ni more technical, yani ufundi sana kwa Desire Doue. Kwa una add depth na different profile, lakini
Sema namuona hata design pumzi anayo.
yeah, of course anayo
Sababu hata kwenye UEFA Champions League wengine wote wametoka, yeye bado yuko uwanjani.
yeah, of course hicho kitu ambacho anacho sana, lakini nani anakuwa top? Na mwana Diomande kama hata physical attribute, yani zile tu sifa za kimaumbile Namuona ni mchezaji wa namna hiyo. Minus ni kiungo inawezekana wakamuongeza kwenye timu kwa sababu pia ni left footed. Wanamtoa Lee Kang In kwa wana fix position yake.
Ambapo ndio kitu ambacho najiuliza, je, hapokuwa tulikuwa tunamjadili Diomande hapo, kwa nini unamtoa Lee Kang In unamleta profile ambaye anafanana na Lee Kang In? Kwa sababu Maghnes Akliouche ni namba 10. Kwa asilimia kubwa sana amekuwa akioperate sana katika eneo.
Yeah, ni namba 10 lakini I think anaweza akatumika kama winger.
Hata kwa Lee Kang In hivyo hivyo ilikuwa hivyo.
Unajua changamoto kubwa ambayo naiona na nafikiri yeye Luis Enrique Lee Kang In kwake haikuwa kama ni favorite player kwake.
Kwa nini?
Na wakati mwingine unapomtoa mchezaji unatakiwa uongeze mchezaji ili aje compete na aliyokuwepo. So inawezekana ana add profile nyingine kwa ajili ya kuja kuleta competition zaidi. Inawezekana anajua ili kuactivate performance ya Vicha kuelekea msimu ujao na Desire Doue, hawataki kuwa kwenye mazingira huru akiamini kwamba okay, kumbe mpunguza afu tumbaki wenyewe. So kibinadamu tu kuna ile akili na kufanya, yani na kuamuru kurelax zaidi kwenye mazingira fulani ya kufanyia kazi. Kwa kama anaongezeka Diomande means ina push kwa watu wote wawili, kwa sababu Diomande anaweza akafanya backup upande wa kulia na anaweza akawa backup upande wa kushoto.
So upande gani ambao Diomande ana operate vizuri? Mimi nikimwangalia ni kama ni mzuri kutokea zaidi kushoto kuliko kulia, ambapo amekuwa akitumika
Yeah, ni kushoto, lakini msimu uliopita mechi nyingi amecheza sana kulia.
ametumika akiwa Leipzig.
Yeah, kwa sababu kuna yule winga mwingine ni Nusa alikuwa anacheza upande wa kushoto.
Antonio Nusa anacheza kushoto. Okay.
Yeah.
So atacheza kulia kushoto.
Kote.
Sababu Kvaratskhelia ni kama amecement kitu fulani.
Unajua hata Vicha, unajua Vicha na Due ni versatility. Yaani si watu ambao mechi 10 hapo huko. Unajua wana switch. Na hata kwenye mechi moja wanaweza ka switch.
Anza kubadilika.
Labda switching hiyo pia inaweza ikasaidia.
Yeah, na nimewahi Luis Enrique anasema ndoto yake ni kufundisha timu ambayo atakuwa na wachezaji angalau 20 ambao wanaweza kucheza nafasi zaidi ya moja. Ndio maana kuna mechi za Zaire Emery tunajua ni fullback wa kulia au midfield. Lakini mwishoni mwa msimu alianza kucheza kama fullback wa kushoto.
Sawa, sawa, tutaona, lakini nafikiri timu ambayo itampata Bradley Barcola ya EPL itakuwa imepata mchezaji mzuri sana. Nafikiri ni swala la kuimprove tu kwenye kufunga, but bonge la mchezaji kama una beki ambaye ni mzembe mzembe kwa Barcola.
Barcola ni underrated kiukweli kwa sababu kutokana na matukio yake ambayo yani kuna utoto fulani Barcola anakuaga nao, akiuacha kama anauacha yule jamani threat, ni tishio.
Nafikiri ni kutokana pia na lakini mguuni ni threat, yani kama beki wako ni mzembe mzembe kazi anayo. So tusubiri tuone huko sokoni kunaendeleaje. Chelsea naona wana push sana kwa Granit Xhaka na pesa ambayo Evans alisema pia ni good signing, na mimi pia nimeipitisha na wewe umeipitisha eh?
Good signing. Tena 100%, japokuwa najua kuna watu wataanza kunitukana mashabiki wa Chelsea.
Umeipitisha sana. Sawa, ni watu ambao ni watu wa hovyo.
Nakubaliana na matusi yao.
Kwa sababu tukitoka hapo Evans utatupitisha kwenye NBA kidogo hapo. Kwa sababu hao mashabiki wa Chelsea walikuwa wanataka kocha apewe uhuru wa kufanya chochote anachotaka ndani ya timu. Na tumeanza kuona. Yaani sajili zote ambazo tunaziona za Chelsea, hizi ni za Kialonso.
Yani kiufupi Rich.
Palestra yule ni wingback. Tunajua kabisa Chelsea itacheza na ma wingback msimu ujao. Huyo Maxence Lacroix pia hivyo hivyo.
Yani kiufupi ni kwamba ili tumwache Evans atupe madini ya basket.
Haya.
Kila kocha ana mchezaji ambaye anaamini kocha anaamini kocha anakuwa anaamini kwamba kuna falsafa anaweza nikaiweka kwenye timu na kuna mchezaji fulani anaweza akabeba maono yangu. Ukimwangalia Luis Enrique ana Vitinha, Pep alikuwa na Rodri. Ukimwangalia Maresca alikuwa anaamini sana kwa Enzo pamoja na Moses Caicedo. Ukienda sio kwa Arne Slot kupitia Szoboszlai. Lakini ukimtazama Alonso mfanikiwa Leverkusen alimtumia zaidi Granit Xhaka kwenye midfield. Na ndio maana usajili wa Granit Xhaka inaweza kuwa ni sehemu ya kuifanya falsafa ya timu ikue taratibu wakati wengine wana adapt. Mwisho wa siku atamwacha, atakuja kuleta wachezaji wengine ambao tayari au wachezaji wengine watakuta wachezaji wengine kwenye timu wanauelewa wa falsafa au nini mwalimu ambacho anatamani wafanye.
Kitu ambacho pia nakielewa ni kwamba nafikiri Xhaka experience, lakini Xhaka nahisi anaelewa kwamba hatacheza sana but
Experience pia. Leadership. Na anaweza akacheza sana, unajua ameubonda Sunderland msimu uliopita.
sana yes, nakuelewa vizuri, lakini nafikiri pia kuna hiyo assurance anajua anaweza kwamba anaweza sicheze sana, but pia hata in CV yake tu ni kitu kimoja kizuri sana. Sasa Evans, tupitishe hapo kwenye NBA. Naona watu wanafanya trades hapa na pale, wachezaji wanaongezeka, wengine wanaondoka.
Yeah. Nimeona trade bana ya Charlotte Hornets ya kumuondoa Miles Bridges. Ni moja kati ya trade ambayo Hornets naona wanataka kujaribu kutengeneza timu yao upya. Wamempeleka Phoenix Suns. Na ukiangalia wao wamekuwa na uhakika wa kupata pick ya kwanza ya Phoenix Suns ya 2029, 2033. Yaani wao wanaamini kufika 2033 Phoenix Suns hawana timu. Kwa Kwa hiyo hizi pick ambazo zingekuja kuwa ndo msaada kwao, tayari wao wamezipata kwa sababu ya hii deal ya mtu kama Bridges kwenda kule. Na unajua hapa nyuma amemuondoa pia LaMelo Ball kuelekea Minnesota, ila wamempata Naz Reid moja kati, yes.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ya wao kurebuild timu yao, kutengeneza mazingira pia ya mishahara ya wachezaji. Unajua ni watu walikuwa wanalipwa hela nyingi pia. Kwa hiyo kutengeneza timu yao kuelekea huko, wanaamini ni nyakati ambayo Hornets hawatakiwi tena kuwa wanyonge kwenye ligi, inabidi wawe na timu ambayo inaweza kushindana. Kwa hiyo kupunguza baadhi ya matumizi, mishahara ya watu, kuleta watu wengine ambao wanaweza kuadd kitu. Wamemleta mtu into Allen O'Neal pia ameongezeka kwenye timu. Ni watu ambao wanakupa faida kwenye tunazungumza kwenye ufungaji wa point 3. Unamuondoa mtu ambaye alikuwa anakupa alama 17, lakini umeleta mtu ambaye anakupa alama 16.9, sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Na faida ambayo unaipata kwa huyu aliyekuja ni kwa sababu anaweza kufunga alama nyingi nje ya D. Tunazungumza alama 3 kwa sababu kwenye mrusho mmoja una alama 3, mirusho miwili ni alama 6.
Ndio.
Anayefunga alama 2 inabidi afanye hivyo mara 3. Kwa hiyo kidogo unaona kuna faida inapatikana hapo, na namna ambavyo ataitengeneza timu yao inaweza ikawa ina faida kubwa kwa kuelekea msimu ujao na huko ambako wao wamepata target mpaka 2033 wawe na timu ambayo ina ushindani.
Yes.
Kwa sasa timu yao imebaki kwa watu ambao walikuwa wanawaamini, lakini nguvu ya kutamba mbele ya LaMelo Ball, nguvu ya kutamba mbele ya Bridges ilikuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi timu imebaki kwa vijana, wanaamini mpaka kufika 2033 watakuwa na timu strong ambayo inaweza kubattle na mtu yoyote yule. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitatokea.
Kuna mtu anaitwa Nixon Noah amesema anasikia GSW anamtaka LeBron James. Ni kweli hizo umezisikia?
Yes, zilikuwepo hizo stories, lakini LeBron unajua hata sababu yeye kuendelea kubaki LA ni kwa sababu pia ya mwanae, ilikuwa ni sababu yeye kuendelea kubaki pale. Issue za mishahara pia. LeBron analipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo huko mipango na mikakati ya yeye kwenda kule kidogo kwenye mshahara ilikuwa ni changamoto. Unajua hizi timu pia zinapunguzaga, kuna kodi zinalipwa. Kwa hiyo wanaangalia namna ya kupunguza hizo kodi, mwisho siku timu ikae kwenye mazingira salama. Kwa
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.